Dada, mambo, unaitwa nani?
Poa. Naitwa Modesta Melkiole.
Unatokea wapi?
Natokea Vingunguti. Kabla sijaingia katika vikoba, nilikuwa sina maendeleo yoyote, lakini mpaka sasa hivi nina ofisi zangu, najiendesha kupitia vikoba, na bila vikoba kwa kweli nisingefika hapa nilipo. Kwa hiyo navitegemea vikoba. Karibuni kwa watu wote ambao hawajajiunga katika vikoba, wajiunge. Ni vikoba ambavyo vinaaminika hivyo yani.
Kwa hiyo katika masuala yote ya mitaji, masuala ya kuwezeshana, kwenye vikoba pia ndio sehemu sahihi.
Yaani mimi ni vikoba kwa sababu mimi mwenyewe binafsi naanzisha shughuli zangu, nilikuwa sina msingi, nisiseme uongo. Sina msingi, sina nini, lakini kupitia vikoba nakopa hela, naendesha ofisi zangu na maisha yanaendelea.
Je, labda unaweza ukaambia kuhamasisha watu wengine, ulikuwa mwanzo unafanya shughuli gani na ulikuwa wapi na sasa hivi uko wapi? Kwa yani baada ya vikoba, yani baada ya kuunga vikoba sasa hivi uko wapi?
Mwanzo kwa kweli nilikuwa nipo mama wa nyumbani, nilikuwa sina biashara ya aina yoyote nafanya. Mpaka sasa hivi nimeweza kufungua biashara zangu na ofisi, natamba kupitia vikoba, kupitia Saidi. Natamba kupitia Saidi, nina ofisi yangu naiendesha kupitia Saidi, mikopo naenda nakopa na nawezesha ofisi yangu. Kwa kweli vikoba vimenisaidia.
Okay, labda pia nikushukuru sana kwa muda wako.
Nashukuru, asante.
Karibu sana.